Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira aliyoitaja al-Imam Muslim katika sahih, anasema ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam, ma naqasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka chochote katika mali. Kwamba kutoa kwako mali, kutoa kwako sadaka haipunguzi sadaka yako mali, haipunguzi. Kinyume na vile anavyokuahidi sheitani na kutia woga, anakuhofisha, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, shetani anakuahidini ya kwamba mkitoa mtafakirika, ukitoa utafakirika na 2000, ukitoa 500 imepungua hiyo. Wewe utakaoambiwa vipi ili uelewe kama imepungua? Ulikuwa na 18,000 ukatoa shilingi 8,000 ikabaki 10,000, imepungua. Shetani anakuambia hivyo, ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha, na anakuamrisheni shetani mabaya siku zote. Lakini wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah yeye anakuahidini msamaha kwenye kutoa na anakuahidini Allah ziada. Wallahu wasi'un alim, akamalizia wallahu wasi'un alim, panafu wa fadhila, ana fadhila pana nyingi, ili akukokoteze unapokutoa, na kwamba ukitoa hupewa. Huenda kuna mtu analifahamu hili, kwake yeye ni jambo mujarrab, ameshalifanyia tajriba. Siku fulani ukitoa, unaweza ukampa mtu kitu ana shida nacho na wewe una shida nacho, lakini ukatoa ukampa ndugu yako, basi Allah anakurudishia. Hebu kaeni kwa wale ambao wanatoa kwa ikhlas, watasema kwamba kuna siku bwana, mimi nilikuwa na kitu changu, kuna mtu nikamwona anahitajia zaidi, nikampa kwa kuikandamiza nafsi yangu, Allah alinirejeshea na ziada siku ile ile au ya pili yake. Basi tunakuja kuona muamala mwingine. Wewe vipi? Nini riziki yako inampa kutuchia hiyo moja. Haya yapo. Toa, Allah asema toa nikupe. Anfiq unfiq alayk, toa nikupe. Kishetani anakutia uoga. Sasa wajua ukitoa hapo utakuwaje? Hiyo hela usiondoke, utamka nayo. Akiba haiozi bwana, na vijilugha vya kijinga jinga. Akiba haiozi. Toa, toa. Kila unapotoa ndio kheri zaidi. Ma naqasat sadaqatun min malin, haipunguzi sadaka chochote katika mali, bali sadaka huleta ajr, leta ajr, malipo wa thawab. Ukitoa sadaka unapata thawab, sadaka inakurufaisha daraja. Wema waliotangulia, mmoja wao alikuwa akijiliwa na muombaji fakiri muhtaji, anafurahi, hodi hodi, mzee fulani bwana, hodi. Wale waliotangulia wenye imani zao walikuwa wanafurahi na walikuwa wanamwambia yule mtu aliyewajia kumuomba au kuwaomba, wanamwambia marhaban biman yanqulu amwalina, biman yanqulu amwalana, karibu karibu wewe ambaye umekuja kuzihamisha mali zetu, min dari dunya ila dari al-akhirah, kuzihamisha mali zetu kutoka kwenye nyumba ya dunia kuzipeleka kwenye nyumba ya akhira. Karibu, kana kwamba karibu wewe ambaye umekuja kutubebea hizi mali ukatupelekea akhira, tukutane nazo huko akhira. Karibu. Umeona hii lugha? Karibu ewe uliyekuja kuzihamisha mali zetu kutoka kwenye nyumba ya dunia kuzipeleka kwenye nyumba ya akhira.
Tukazikute huko karibu. Anamfungulia kifua na anamkaribisha ala rahabi wasaa. Anasema Sheikh hafidhahullah, wa min athariha alhamida, na miongoni mwa athari njema za utoaji wa sadaka na kuwasaidia alkhalq, ma dhakarahu al-allama Ibn al-Qayyim fi hadha al-mawdi', ni yale aliyoyataja mwanazuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika maeneo haya, min kauniha, juu ya kuwa sadaka sababan fi daf'i al-balaya wal asqam, ni sababu kuu ya kukinga mabalaa na kuondosha maradhi na magonjwa. Bali imekuja hadithi, waponyeni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na mgonjwa wako unamhudumia, miongoni mwa kumtibu huyu mgonjwa toa sadaka, toa sadaka. Huko namuomba Allah ajalie sadaka yako sababan lishifae. Kwa ni sababu ya kujikinga na mabalaa na kujiepusha kutokamana na maradhi. Wa anna laha ta'thiran ajiban fi daf'i al-bala, na kwamba sadaka ina taathir ya ajabu kabisa fi daf'i al-bala, katika kuondosha balaa na kujikinga, wa daf'i al-ain, na kujikinga na kijicho, wa sharri al-hasidi, na shari ya mtu hasidi. Sisi tunaishi kwenye mazingira ya watu waliojawa na chuki na hikdi na madonge kwenye mioyo yao na roho zao, mifundo na dhamira zao ovu, chuki binafsi na mengineyo. Tunaishi kwenye jamii hiyo. Aweza akawa ni sahibu wako, rafiki yako wa karibu kabisa, lakini akawa anajidonge na wewe hivi, mkereketa, ana kijiba cha mkereketa kwenye roho, akudhihirishia furaha. Anasema mshairi, wa kam min mudmirin hiqdin yurika bashasha wa fi zindi nari wa huwa fi lamsi barid wa kam min an-nas yalqaka biwajhi Abi Bakr wa biqalbin Abi Jahl. Wangapi ambao wamekuwekea dhamira mbaya ya mifundo miovu kwenye mioyo yao, lakini yurika bashasha, anakuonyesha bashasha akikutana na wewe, salamu alaykum, kama hali, kacheka cheka hivi, kumbe anaungua kwenye moyo wako. Hawako anasema ni sawasawa na zindinar, waya wa umeme, anataka kugusa haoni kwamba una moto ule, haugusi. Ndio huyo mtu sasa. Ukimwona baridi, huyu mtu baridi huyu, mguse sasa, ingia kwenye anga zake. Asema na ni wangapi wakikutana na wewe wanakutana na wewe kwa uso wa Abu Bakar Siddiq, lakini kwenye mioyo ana moyo wa Abu Jahl, Amr ibn Hisham. Sawa, utawajuaje? Utawabaini vipi? Wewe hutamallaki mioyo yao. Kwa kujikinga na watu kama hawa ambao waweza wakawa wanajikomba komba kwako, wanakuja kuja maslahi fulani tu wanayangalia hawa, kuna maslahi fulani wanayangalia. Wewe silaha adhim katika mapambano haya, kunjua mkono, kunjua mkono, toa sadaka, mpe huyu, kaja huyu na acha kumpe, kuna fulani anataka kusaidiwa, msaidie. Fama yakadu al-ain wal-hasad wal-adha yatasallatu ala muhsinin mutasaddiq, haijakaribia kuwa kijicho na hasadi na maudhi yanasalitishwa haya kwa mtu mwenye ihsani, mtoa sadaka, halijakaribia hilo kuwa, yani mtu muhsin mwenye ihsani kwa waja, mutasaddiq mtoa sadaka, halijakaribia kwake yeye suala kwamba atahusudiwa, atapigwa na kijicho, kwa sababu ana kinga ya ihsan ila alkhalq watasadduq, kule kutoa kwake sadaka. Wa in asabahu shay'un min dhalik, na kama atasibiwa, kwa maana na kama atapatwa na chochote katika hayo, Kana muamalan fihi billutfi walmaunati watta'yid, kana muamalan fihi billutf, atafanyiwa hilo katika mazingira ya upole, walmauna, na kupata msaada, kunasuliwa kwenye hiyo hali, wata'yid, na kuungwa mkono. Kwa maana ikitokea kuna jambo fulani limepata, basi kuna misaada itamjia. Wa kanat lahu fihi alafiyatu walaqibatu alhamida, na hilo kwake yeye litamzalishia nini? Alafiya, litamzalishia uimara wa afya, kwa maana salama, wal aqibatu alhamida, na mwisho uliokuwa mzuri. Maanake Allah akamtahini ili aimarike zaidi, ametahiniwa ili aimarike zaidi, msaada wa Allah na mauna iko kwake. Ametahiniwa hilo au kapatwa na hilo ili Allah amzidishie katika hasanati zake na khairati zake. Haya amesema al-Imam Ibn al-Qayyim katika Bada'i'ul Fawaid. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Sio kama mimi nipata maji mali, maji pesa, maji mali ukawa nitatoa mimi, unaweza ndio ukawa mbakhili mkubwa kuliko wote. Lakini mtu hana, lakini pia anatoa chake alichokuwa nacho hakimtoshi, lakini anatoa. Wako watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia nyumbani kwa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, akaona kwa Bilali kuna subratun min tamrin, akaona kuna kizigo cha tende. Akasema Mtume kumuuliza Bilal alayhi salatu wassalam, ma hadha ya Bilal? Bilal, nini? Mbona umerundika tende hapa nini? Qala, akasema Bilal, shay'un iddakhartuhu lighadin, ni kitu hiki nimekiweka kwa ajili ya akiba ya kesho. Tende zangu hizi nimeziweka kwa ajili ya akiba ya kesho. Faqala, akasema, ama takhsha an tara lahu ghadan bukharan fi nari jahannam? Bilali, huogopi kwamba hizi zikageuka kesho kuwa ni moshi katika moto wa jahannam? Anfiq Bilal, Bilal toa, toa hivi, yani wape watu sadaka, wape watu. Na hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani bimajmu'i turuqihi. Tumeelewana vizuri hapa? Yote haya ni tunafundishwa sadaka wal ihsan ila al-khalq. Kuna manufaa makubwa kabisa kwako wewe mtoaji, bali na kwa mali yako. Na ndio maana sadaka ndani yake kuna kheri nyingi. Soma aya 114 ya suratul Nisa. Katika aya hiyo Allah anasema hakuna kheri katika mingi ya minong'ono yao, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye atakuwa anaamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au kufanya jema, au islahin baina nas, au kupatanisha baina ya watu. Waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Atakayefanya hayo akatoa sadaka, akaamrisha mema, au akasuluhisha baina ya watu waliokosana, kwa hakika tutakuja kumpa ujira mkubwa sana tu. Kwa hiyo kwenye sadaka kuna ujira mkubwa sana. Si lazima uwe na maji pesa huyo, unaweza ukatoa hata na mkate. Ibn Taymiyyah anazungumziwa na mwanafunzi wake Ibn Qayyim kwenye Zadul Maadi fi Hadi Khairil Ibad kwamba alikuwa shekhe wetu anatoa sana sadaka siku ya Ijumaa, na alikuwa akitoka kama hana cha kutoa sadaka basi anabeba mkate.
Kate khubz, mkate wa ngano, ngano ya kuchoma zile. Atakayempata njiani anakula, chukua atakusaidia. Basi ni mradi kwamba mtu ajizoeleshe tabia hiyo. Kuna watu wengine wamekaa tu wasubiri kupewa, asubiri Waarabu kutoka Kuwait aletewe tende, asubiri Waarabu kutoka Kuwait. Anao uwezo wa kununua tende kilo moja, anayo pesa, lakini akaa asubiri tende. Anayo sununue utoe. Basi kajiwekaweka tu, kajiendekeza mpaka tabia ikawa imemganda hiyo. Yeye ni mtu wa kusubiria misaada ya watu. Hata kidogo kile kitoe, 500, 200 toa. Siku nunua maji, kwa mwenzako chupa ya maji afungulie mwadhini 500. Basi tabia ya watu wajizoeleshe. Unachokitoa sadaka, elewa kwamba ndicho kinachobakia, na kile ambacho hukukitoa hukipati, si chako. Chako ni kile unachokitoa ndio chako. Naelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kama una maji, watu wataka kutumia maji, toa maji, watu watumie maji hayo. Wao watakupika daku, toa maji, toa moto, toa kuni, toa mkaa. Una viazi vyako mkuja navyo roba, usema vyangu vya Ramadhani, toa nusu bana, viende jikoni hivi kasaidie wapishi huko. Kile ulichokitoa ndio chako, ulichokibakisha sio chako. Mtume anasemaje katika masala haya? Katika hadithi aliyopokea alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Shikhir, anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali akiwa anasoma alhaakumut takathur. Allah analalama kwa waja wake, alhaakumut takathur, mmepumbazwa nyinyi, mmeshughulishwa nyinyi kutokamana na wingi wa kuzikusanya mali mkatambiana, hata zurtumul maqabir, mkabaki kwenye hali hiyo, mkaacha lengo la kuumbwa kwenu, hamkulijali, mnashindana tu kwenye kujifaharisha, mpaka pale mkaenda kuyazuru makaburi, kwa maana mkawa ni katika watu wa makaburi hayo mpaka mkafa. Ndio maana yake. Abdullah ibn Shikhiri anamsikia Mtume swalla sallam anasoma hii aya alhaakumut takathur, alafu akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema yaqulu ibn adama mali mali, mwanadamu ana tabia ya kujifahari na mali zake, anasema mali zangu, mali zangu, mali zangu. Anataja pale na nyumba, nina nyumba nyingine sehemu kadha, na shamba, na ng'ombe wa maziwa, na ng'ombe wa kadha, na mali zangu kadha, na mali zangu nyingine kadha. Anasema hivi mwanadamu, mali mali. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hal laka ya ibna adama min malika illa ma akalta fashabi't, mali yako mwanadamu huikumbuki wewe, hujui mali yako. Mali yako si ni ile ulioila ukashiba, ulikula ukashiba pale, kwa sababu alhamdulillah uko tumboni, kile ndio chako. Au labista fa ablaita, mali yako ni lile vazi ulilolivaa likachakaa, ulikivaa kikanzu mpaka kikararuka, ukakipiga kiraka cha kwanza, ukakipiga kiraka cha pili, ukaona haya, ukasema jamani, basi sasa basi, hili ni tambara la kufutia miguu. Hiyo ndo mali yako. Au tasaddaqta fa amdait, mali yako ni ile uliyotolea sadaka ukaitanguliza.
Mithili ya mpira unaopiga ili ukaupate mbele kule. Hiyo ndio mali yako. Toa sadaka ukaikutia akhera. Kilichobakia ni cha warithi wako, ambacho watakitumia vipi Allahu a'lam, hujui. Watoto wako ulioacha na wake zako ulioacha watakuja kugombanaje? Allahu a'lam. Baba mmoja mama mmoja, mtu na dada yake wanakuja kupelekana mahakamani. Sikubali mimi, sikubali mali ya babangu, sikubali mimi kupewa sijui nini nini, sijui kadha, sitaki mimi, nataka hapa pasu kwa pasu, baba yetu sote. Mimi nataka nikahukumiwe au mirathi yangu igawiwe kwa mujibu wa mahakama. Siko tayari kugawiwa mirathi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, inakandamiza wanawake. Mali yako inakuja kuwafanya watoto wako kwenye mazingira haya. Kwa lazima uwe makini, uwe hadhir. Hiyo ndio mali yako. Na bora ya sadaka, sadaqatun jariya, ambayo hata ukifa inaendelea. Wewe uko kwenye kaburi lako unaingiziwa thawabu zako, unaingiziwa thawabu, sadaqatun jariya. Nasema kila Muislamu ajitahidi, mimi nikifa nimeacha sadaka gani jaria? Yaani kila mmoja ajiulize, kifa nimeacha nini kwenye sadaqatun jaria? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira, idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathatin, anapokufa mwanadamu hukatika amali zake zote ila vitu vitatu havikatiki hivyo, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaka yenye kuendelea aliyoiacha marehemu duniani, watu wakaendelea kunufaika nayo. Ameacha kisima alichokichimba kwenye kijiji chao, ameacha kisima alichokichimba kwenye mtaa wao. Watu jamani, waje hapa wachote maji, watumie maji, maji haya bure. Amejenga msikiti, watu wanaendelea kuswali kwenye msikiti huo. Aima akaujenga kamili au kajenga kwa maana kapeleka kile ambacho kwamba kilihitajika kwenye ujenzi wa msikiti, pia akajenga msikiti, kapeleka matofali yake 4, kapeleka mifuko yake ya simenti 10, kapeleka bati, kajenga msikiti. Kaacha madrasa, kajenga madrasa, kaacha watu wanasoma dini, alhamdulillah. Kaona msingi wa madrasa akasema, jamani ustadhi, sina hela kubwa, lakini nina pesa ya kujenga chumba kimoja, naruhusiwa? Naruhusiwa. Basi nitakuja na mafundi wangu. Wallah, akaja na mafundi wake, akajenga chumba kimoja cha madrasa, akaja mwingine akajenga chingine, madrasa ikakamilika kwa vyumba vyake 7 au 8, akajenga madrasa. Sadaqatin jariya. Huko kaburini watu wanaendelea kusoma, wameingia mkupuo wa mwanzo, wametoka wamekwenda kusomesha huko, wameingia mkupuo wa pili, wametoka. Mikupuo yote hii inayotoka na ile faida wanayoisambaza kupitia ilmu walioipata pale. Kwa maana ikitokea kuna mmoja akaenda kwenye kijiji fulani akaenda kusomesha watu jinsi ya kutawadha, kijiji chenye watu 40 kikajua kutawadha, elimu ya kutawadha imeletwa na huyu kijana aliyetoka kwenye madrasa ile. Hawa watu wakatawadha watu 40, na wakarudi makwao wakawasomesha wake zao 40, wakawa 80, na watoto wao walikuwa zao wakawafundisha udhu ule waliopata kule. Inazalikana, inajiendesha, inazalikana, inajiendesha. Wewe ni sababu ya lile darasa lako ambalo kwamba umelijenga kule, lililotoa kijana huyu na yule na yule na wale kule.
Mambo haya yatakiwa watu wakae wayawazie, kwa vijithawabu gani tulivyokuwa navyo ambavyo tumetosheka navyo. Basi angalau umekufa ila matendo yako hayajakufa, umeacha sadaqatun jariya au ilmin yuntafa'u bihi, au umeacha elimu ambayo watu wamenufaika nayo na wanaendelea kunufaika nayo. Ilmu ulikuwa ukitoa, darasa ulikuwa ukisomesha, khutba ulizokuwa ukizitoa, vitabu ulivyoandika, CD ulizozitoa, watu wanaendelea kunufaika. Wewe ushakufa, lakini watu wanaendelea kukusikiliza. Watu leo wanaendelea kumsikiliza Sheikh Nasir Bachu rahmatullahi alayhi. Watu wanaendelea kustafidi kupitia Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah. Watu wanaendelea kustafidi kupitia Al-Allama Al-Albani rahmatullahi alayhi. Na hakuna sehemu atatajwa ila ataombewa rahma. Nyinyi hapa mashahidi, adhuhuri tunasoma darsa, alasiri tunasoma darsa kile kitabu cha maswali 48. Tu tunasemaje tukianza? Aliulizwa Sheikh swali 42 rahimahullah, tayari tushamrehemu. Akajibu, tunasema rahimahullah, tumrehemu kila siku. Hatuna alaka naye, hatuna udugu naye wa kinasaba, wala hatujui. Ni ile ilmu yenye manufaa aliyoiacha dhahiri, au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye atamwombea dua mzazi wake. Hili la mtoto mwema pia naye ni mtoto mwema aliyeandaliwa. Wewe umeandaa kina mtoto gani? Umemwandaa mtoto yupi? Umemwandaa kijana gani katika vijana wako? Umemwandaaje kwanza? Ulimpinda vipi? Ulimsomesha dini? Msomesha madrasa? Akajua kama nafasi yako kama mzazi ni ipi? Anajua kwamba haki yako mzazi ni baada ya haki ya Allah. Anajua huyu kijana wako jambo hilo. Aya kwenye Qur'ani, Allah anapotaja haki yake, kisha baada ya haki yake anataja haki za wazazi wawili. Anajua mtoto wako kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Anajua huyu, anajua ile aya anishkur li waliwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Anajua huyu kijana jambo hilo, ulimsomesha au makosa ni yako, hatia zaja kwako, alafu umekaa unaanza kulalama. Walalama nini? Walalama nini sasa? Wewe usitoa maji pesa chungu mzima kumsomesha sekula huyu. Ada ulikuwa ukitoa kwenye shule ya sekula yake kiasi gani? Kwenye dini umemgharamikia kiasi gani? Duni thamani. Sasa wewe mwenyewe ulishabagua kwamba hili ni bora zaidi kuliko hili. Sasa wataka nini? Jambo la kulizingatia hili. Na sisi twazaa pia. Allah aturuzuku malezi bora na watoto wema. Haya ni baadhi ya yale ambayo yanafungamana na mlango huu wa 8 au sababu ya 8 katika asbabi ambazo tukizifanya kwa ikhlas ni sababu ya kinga ya maradhi na matatizo na mabalaa mengi. Sadaka, kutoa sadaka, kutoa sadaka na kuwafanyia ihsani viumbe. Huna cha kutoa hata basi kutabasamu tu, kule kutabasamu, kumtabasamia ndugu yako Muislamu, kumfungulia uso, sadaka. So wakati wote kwa muda wote bashasha tu, kuna vitu pia unaviangalia. Kuna muda unakuwa na sura ya kazi, kuna muda basi unakuwa na almuhimu, lakini patikane ile bashasha. Kutabasamu kwako juu ya uso wa ndugu yako ni sadaka. La tahqiranna min alma'ruf shay'a, usidharau katika mambo mema chochote. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Haya akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika amrun bil ma'ruf sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyu 'anil munkar sadaqa, kukataza ovu ni sadaka. Kuondoa udhia njiani ni sadaka. Subhanallah sadaka, alhamdulillah sadaka, Allahu akbar sadaka. Wewe usiseme mimi sina mali nitoa. Si lazima sadaka ya pesa ya mali. Hali kadhalika adhkar, kadhalika muonekano wako, kumsaidia mtu, kumbebea mtu mzigo, ukampandishia kwenye mnyama wake, Au kwenye gari lake ukamsaidia kumshushia, ukampokea mtu mzigo kwa ajili ya Allah, yote inaingia katika sadakati. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja kuendelea baada al-fajr insha Allah ta'ala.